Neno langu mimi ni kukumbusha tu kwamba mwaka wa 1967 na 8 tumesema jela zetu za Tanzania huku visiwani lazima tubadilishe mpango. Mpango wenyewe hivi, wafungwa wadogo wadogo hawa wafanyiwe njia ya kuwa wao wanafunzwa mambo ya kujitegemea wenyewe, halafu kifungo chake kile atachofungwa atahesabiwa huku anakuja katika skuli ya ufundi kufundishwa mambo fulani fulani, sababu akishatokana kule ajue kitu gani cha kushika na kuondoa mambo haya madogo madogo ambayo kila uchao tunayo. Mpango ule mpaka leo umo njiani unatengenezwa, lakini tulishindwa upesi kufanya kazi hiyo kwa sababu pahala pa malazi hapana. Na ndio tunafurahi sana kuona idara ya gereza imekamata mpango ule wa kujenga majumba huku mashamba kwa kuwahamisha watu hao na hao watu na makosa fulani fulani ambayo yanayofaa waje huku kufunzwa, maana hii ni school, tunaibadilisha, si jela tena, school. Hii ni shule ya kuwafunza vijana wetu wabaya wawe wazuri. Sisi hatukai kusema kazi yetu tunaongoja watu wafanye mabaya, kazi yetu kuwatia adabu. Hili jambo ambalo si la ujamaa. Ujamaa kila namna ya nui ya mambo lazima uwe ujamaa. Hata katika wanaofungwa vile wapitishiwe ujamaa nao. Ujamaa namna gani? Kama huo, wafunzwe mafunzo ambayo mara tu kumaliza siku zake zile, serikali imsaidie juu ya yale yaliyomfunza, atafutiwe pahala akae, apigwe eke zake tatu, afanye kazi zake. Ndiyo faida ya ujamaa na kujitegemea. Nadhani 1970 panapo uhai si mbali, mara tu 1970 tutaanzisha shule hiyo ya kuwafunza wafungwa hawa wadogo wadogo, sio ile migogo gogo, ambao tuwaepushe katika mambo hayo. Na nadhani hata wale wazito nao wakishaona wenzao na katika chama chao hakikui, wenda wakaacha nao wakafuata mpango huu. Maana chama nacho ukiwa nacho japo kuwa kibaya, lakini wanachama kila siku wanazidi, lazima utajitengeneza kungojea chama mwendo wake uwe wa kufurahisha. Lakini nadhani tutaweza kumudu kuwasaidia vijana wetu wa makosa tuingie katika njia njema. Jambo jingine linalofurahisha kuona wafanyakazi wa gereza wao wenyewe kazi wanaoifanya ambayo haina haja kutamkwa, kwa sababu ndio ile ya kujitegemea. Kuondoka watu vijana wa gereza na wakuu wao wote wakati wa nafasi wakaja shiriki huku kwa kujenga na kuwasaidia kulima na kusaidia kufanya plan hizi za wafungwa, wafanye hivi wafanye hivi, hata mambo ijitegemee. Hili neno la kufurahisha na ndio hasa linalotakiwa jambo hili. Leo sisi tumeona furaha tu kuona haya.